Kwanza sasa hivi uspecial uliopo, tunajua kuna maonyesho ya wafanyabiashara China. Canton Fair inaendelea kule China. Maana yake wafanyabiashara ulimwenguni wanakutana na masupplier. Pale leo tunakwenda kuwaonyesha watu masupplier wapya. Masupplier ambao wapo China, wengine hawajawahi kufanya kazi na wafanyabiashara wa Kitanzania. Kwa hiyo nakwenda kuwaonyesha machimbo mapya ya wafanyabiashara. Lakini la pili, nakwenda kutembelea sehemu mpya za biashara. Lakini lingine, mkurugenzi na mwekezaji wa Silent Ocean Bwana Kansela Salah amesema, Mwijaku, iko haja ya sisi kuendelea kuwa wazalendo. We kama ni mfanyabiashara, hakikisha unampigia supplier wako, unaweka oda mzigo wako. Baada ya kuweka oda mzigo wako, ukausafirisha na Silent Ocean, automatic unaingia kwenye draw. Lakini unaweza ukaingia kwenye draw sehemu nzuri endapo utafanya malipo ya mzigo wako hapa Tanzania. Baada ya kuchezesha draw, Mtanzania yeyote anaweza akashinda hali ya mpya, new model mpya. Hii tunakwenda mpaka Februari Valentines. Lakini mbali ya hapo kuna guta. Wafanyabiashara tunaona siku hizi wanafanya delivery ya mizigo, lakini hawana vyombo, watasafisha vipi mzigo yao? Ndio maana Silent Ocean ikasema hapana, tunatoa guta. Lakini tukasema tutoe na bodaboda. Kuna zile delivery ndogo ndogo, mtu amenunua simu yuko Mburahati, unachukua bodaboda unampelekea. Lakini tukasema kuna kuhesabu pesa, tukasema tuwape na zawadi ya mashine ya kuhesabu pesa pamoja na safe ya kuweka vitu vyao muhimu. Hii ndio Silent Ocean, Simba wa Bahari. Tukutane China, wafanyabiashara mloko China, tukutane kwenye Instagram, wafanyabiashara mloko Tanzania, kupitia peji mama ya Silent Ocean.